Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Nikumbushe tu kitu kimoja kama bado hujakifanya. Kama bado hujabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, basi sio kesi kubonyeza kitufe hicho hapo, na kama tayari basi kula gwara la mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Bana, usisahau kunifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Unakifanya hivyo utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali, yani mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni moja kati ya clip, moja kati ya issue ambayo ina trend sana. Ni moja kati ya clip ya Hamissa Mobetto ambayo ameweza kujiposti akiwa anaimba taarabu na kuweza kumdisi Diamond Platnumz. Bana, sio poa. Watu wanasema kwamba mara baada ya Diamond ndoa yake kuzingua na Tanasha kule Kenya, ama mara baada ya Diamond kuahirisha kuhusiana na issue nzima ya ndoa yake na Tanasha, sasa bidada Hamissa Mobetto ameweza kutupa dongo ama jiwe la gizani kumlenga mchizi Diamond Platnumz. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram wa bidada Hamissa Mobetto tumeweza kuona aliposti kitu ambacho kiukweli ukisikiliza hiyo taarabu ambayo ameweza kuiposti, of course ni taarabu ambayo ni clip, na akaweza kuandika caption ambayo inasema hivi: maisha ndiyo haya sasa. Yani akaweka emoji ya kucheka na kutabasamu, na akaweka hashtag my favorite taarab, na akaweka lips, yani emoji ya lips, na akaandika na taarabu ndio hizi sasa. Sasa katika comment section, kitu ambacho kifupi kiliweza kunichekesha hata mimi ni mara baada ya kumuona Idris, kama tunavyofahamu kwamba Idris Sultan ni mtu utanutana, akasema kitaarabu kimeniuma. Of course Idris na yeye tunafahamu kwamba waga ni mtu utani. Sasa kuna kitu kama amekilenga fulani hivi, kama kaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, na akasema na mkata viuno si ndo huyo. Sasa kitu msingi ni kwamba sio post ama sio clip ambao alikuwa akicheza bidada Hamissa Mobetto, ila kile kitu ambacho alikuwa akikicheza katika muziki huu hapo. Alikuwa anacheza taarabu gani? Bana, taarabu kiufupi, jina la taarabu mimi silifahamu, lakini mashairi ya taarabu naweza nikakuletea kwa sababu ndio kitu ambacho kimefanya nikusogezee hii hapa. Bana, mashairi ya taarabu ambayo Hamissa Mobetto alikuwa akicheza ilikuwa anasema kwamba samaki wenzio wala, nilikuwa wako ukanizingua, ukashindwa kunitunza, nimepata mwenzako ananielewaza, na sio siri tena, ananifaidi nampa raha zaidi. Hiyo ndo taarabu ambayo Hamisa alikuwa akiicheza. Na akaendelea ama ikaendelea kwa kusema kwamba ulinidharau ukaniona si wa maana kulingana na uwezo wako, ukasahau wazuri wapo tena zaidi yako, nimempata muungwana ananijali mie, mapenzi yake dhamana, tunaheshimiana. Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa ama ndo taarabu ilivyokuwa inasema ambayo Hamissa Mobetto alikuwa akiicheza. Of course unaweza kuwa unaifahamu. Kama unaifahamu unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa, hiyo taarabu inaitwaje? So okay sana, au sio? Pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini another issue ambayo ina trend sana ni kuhusiana pia na ndoa ya mchizi Diamond Platnumz huko Kenya. Tunafahamu kwamba Diamond aliweza kutangaza kwamba Februari anaweza kafunga ndoa na bidada Tanasha, ambayo tulikuwa tunafahamu kwamba tarehe 14 ya Valentine mwezi wa pili anaweza kufunga ndoa. Alisema kuanzia Jumatano mpaka Jumapili, yani ile wiki da nzima itafungwa according to yeye. Sasa sababu ya ndoa ya mchizi Diamond Platnumz kuahirishwa ni kifupi bado hazijajulikana, lakini watu wanasema kwamba Diamond ni kawaida yake ama ile ilikuwa ni kiki, kwa sababu walikuwa na tamasha la Wasafi Festival pale nchini Kenya. Lakini tukiangalia katika posti zake ambazo yeye mwenyewe Diamond anaposti, ni kwamba kiufupi tumeweza kuona anamposti sana bidada Tanasha na kuandika caption kwamba nimekufa nimeoza, yani caption zile ambazo kiufupi kwenye mapenzi kama tunafahamu mapenzi yakiwa machanga huwa yamenona kweli, yani ana nyama kinoma noma, lakini siku zikiendaga huaga mambo yanaenda mrama. Hicho ndio kitu ambacho tunaweza kukiona kwa mchizi Diamond, na watu wameweza kusema kwamba ni mwanzo tu, nguvu za soda na kama zile pale. Sasa watu wameweza pia kushangaa kwamba kwa nini ndoa inaahirishwa wakati alisema Tarehe 14 na ishi kama zile pale, ama mchizi anataka kumwacha. Lakini kipindi cha nyuma pia tuliweza kusikia kabisa Diamond aliweza kupigwa warning na Wakenya, akasema wanawake zetu sio kama wale wa kule kwenu, usizoee kwamba unatoka na kila mwanamke afu mwisho wa siku unamtumia unamuacha, huyu huwezi ukamwacha, huyu unamuoa. Na pia nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba albamu ya A Boy From Tandale ya mchizi Diamond Platnumz aliweza pia kuizindua nchini Kenya, na aliweza pia kuheshimiwa sana na kupewa mpaka dhamana, alipewa shamba na ishi kama zile pale. Sasa kuna issue ambayo iliweza kutokea mpaka Wakenya akamwambia kama wewe nchi yako ikikuzingua kuhusiana na mambo ya kufungiwa fungiwa, njoo nchini kwetu sisi tutakuachia. Na watu wakasema kabisa mwisho siku Diamond anaweza akawa Mkenya kwa sababu kuna issue ambazo ziliweza kutokea ama drama ambazo ziliweza kutokea kuhusiana na issue nzima ya kufungiwa nyimbo zao ama nyimbo yao yeye na Rayvanny. Lakini warning ambayo alipewa ni kuhusiana na Bidada Tanasha kwamba usizoee kuchezea wanawake wa Tanzania wenzio ukazana kwetu utamchezea hivyo hivyo alafu mwisho siku utamuacha. Huyo aachiki, tunaomba muoe. Bana, hiyo ndio warning ambayo aliweza kupewa na Wakenya. Na watu pia wakasema kwamba penzi la Diamond na Bidada Tanasha kama limedoda fulani hivi, kwa sababu hivi sasa alitrend tena. Sasa mchizi Diamond kama anakazia sana watu waweze kufuatilia ama kuwasikia wao tu. Na katika page mbalimbali za udaku katika ukurasa wa Instagram zinaanza kudiss penzi hilo hapo na kusema kwamba penzi limedoda, hamna tena kiki, mambo yamechina hivi sasa, kwa hiyo bora atulie tu, ni bora avonge. Bwana, hivyo yani. Sasa let's get back to the business, ni kwamba kuhusiana na issue nzima ya Hamissa Mobetto. Oh yes, sasa tunafahamu kwamba bidada Hamissa Mobetto hivi sasa mpaka anaposti hiyo clip ya taarabu na caption za kusutasuta fulani hivi katika ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba alikuwa amempata mchizi ambaye kifupi yuko ni Marekani na ni Marekani pia, na aliweza pia kumweka katika video yake ama nyimbo yake ambayo inaitwa Tunaendana. Sasa bila shaka bidada huyo hapo kuna kitu ambacho wote tunakifahamu kwamba alikuwa akitoka na Diamond Platnumz na aliweza pia kumzalia mtoto mmoja, lakini kitu ambacho kilikuwa sio kizuri sana kwa sababu bidada huyo hapo hakuweza kukubalika sana katika upande wa kina Diamond, na maanisha familia ya kina Diamond. Mama mzazi pia alikuwa haivani sana bidada huyo hapo, na alikuwa katika vita moja nzito sana kwa sababu mtu ambaye alikuwa akikubalika ni upande wa pili, yani ni mama mwingine, ni mama mzazi mwenzie, na maanisha bidada Zari the Boss Lady. Zari alikuwa akipendwa sana na mama Dangote, na maanisha Bi Sandra of course, na watu wengi walikuwa wanajua kabisa Zari ndio mtu ambaye atakuwa mke kabisa wa Diamond, kwa sababu tuliweza kumuona ametoka kwenye video mbalimbali sana za Diamond kama video vixen ama kama bidada ambaye anatokea kwenye video, na katika zile video alikuwa anavaa nguo kama mashela na kama zile pale. Moja kati ya video hizo hapo kuna moja ambayo mimi nikizikumbuka kwa haraka haraka ni kuna ambayo nitampata wapi, kuna Ayena na ishi kama zile pale. Lakini hata kwenye hii Ayena watu walijua kwamba wameshafunga ndoa tayari, kwa sababu kwenye Ayena of course ukisema Ayena ni kama mtu tu zile nyimbo za kufunga maharusi, of course tunafahamu neno Ayena ni mimi kumbuka ni kitambo sana watu wakiolewa tulikuwa tunaimbaga kama watoto. Lakini kwa Diamond pia tumeweza kumuona Bidada Zari amevaa shela nini, ni kama harusi kabisa, lakini hiyo sio kesi. Sasa Zari alikuwa anakubalika kwa mama yake Diamond, na maanisha Bi Sandra, afu Hamissa Mobetto ikawa kiufupi ni changamoto. Sasa bidada Hamissa Mobetto ameweza kukutana na changamoto kama hizo hapo. Kwa hiyo hivi sasa amekutana na mtu ambaye anaendana naye, anajienjoy naye, ndio maana ameamua kutupa madongo na ishu kama zile pale. Na tuliweza kusikia pia bidada Hamissa Mobetto naye yuko mbioni kufunga ndoa na kijana wake huyo Marekani. Na trip mbalimbali tumeweza kuziona za Hamissa Mobetto, matamasha mbalimbali ambayo yakienda nje lazima watu wanajua kabisa mchizi yuko naye. Na Hamissa Mobetto kiukweli katika ukurasa wake pia wa Snapchat amejitahidi sana kutuonesha, kwa sababu tulikuwa tunamuona akiwa na mchizi wakipiana mambo yao, mambo ya faragha na ishi kama zile pale. Mara anaweza akaposti labda yuko na mchizi hivi, anaandika maneno fulani, si unajua tena ukipendwa, wanasemaga mapenzi ni upofu, kwa hiyo huwezi jua kitu gani unakifanya, lakini at the same time mapenzi ni kile kitu ambacho ukifanya mwenyewe unajienjoy, so unajiachia ukiwa na mtu wako.
Hilo ndo dongo ambalo Hamissa Mobetto ameweza kulitupa kulingana na taarabu hiyo hapo. Je, hii ni kando, hii inaweza kando sababu ambao Hamissa Mobetto ameweza kuiposti kwa sababu amesikia Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanaweza wasifunge ndoa tena, ama ni kwa sababu gani amefanya hivyo? Au hili ni dongo ambalo ameweza kumtupia bidada Zari the Boss Lady kwamba wewe hapo umebaki mwenyewe, kwa sababu tunafahamu sasa hivi bidada Zari hana mtu tena. Bidada Zari hajamposti mtu ama yuko zake tu, hataki mambo ya mapenzi tena. Sasa anaishia tu kuumia kumuona mume wake ama baba watoto wake akijienjoy ama akijiachia na wanawake wengine. Alafu kibaya zaidi pia mtu ama mke mwenzio ama mama watoto mwenzio naye anaanza kukudis na kukutupia tupia tu madongo katika mitandao. Inawezekana hicho kitu ndio sababu ya Hamissa Mobetto kufanya hivyo, kwamba bidada Zari amebaki mwenyewe ama Diamond Platnumz mambo ambayo yamemwendea mrama alivyomwendea mrama, ndio sababu ya Hamissa Mobetto kumtumia ama kumtupia jiwe hili hapa gizani na limemlenga mchizi Diamond Platnumz. Bana, mimi sifahamu, ile unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa. Kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, ndio kitu cha msingi zaidi. Na pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, baada hapo itatano notification, yani itakuja kengele na unamweza mara moja. By the way, ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani STEMDR_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana pia ukifanya hivyo. Kitu cha msingi zaidi, usisahau kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, what more can I say? Mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support this day, you know me I'm out here. Yani bye. Ciao.